Wa damu mwilini. Nani alifahamu kwamba unaweza kupata stroke au kiharusi kwa sababu ya matumizi ya kuni? Lakini leo tumefahamu, si ndio? Ni madhara makubwa sana. Tuje sasa kwenye mfumo wa hewa, haswa mfumo wa upumuaji. Cha kwanza, saratani. Tumezitaja zile sumu japo kwa uchache. Saratani za koo na saratani za mapafu zinaua watu wengi. Juzi tarehe 12 Novemba ilikuwa ni siku ya nimonia duniani. Tuliadhimisha kwa kukumbushana kwamba sababu mojawapo ya magonjwa haya kuendelea kuwepo kwenye jamii yetu, japo ni magonjwa ambayo yanazuilika, ni kwa sababu kinga zetu za mapafu zinazorota kutokana na uchafuzi wa hewa. Na moja ya mambo yanayochafua hewa ni hizi nishati za kuni, mkaa na nyinginezo ambazo sio salama, umeme na kadhalika. Ziendelee. Sisi tunayaona haya majanga na tungependa sana wananchi tuelewe pia. Asanteni kwa kunisikiliza.
Nakushukuru sana MC. Bado naendelea kutambua uwepo wa meza kuu pamoja na uwepo wa wageni wote waalikwa na hasa zaidi wanahabari wenzangu. Kwa kweli naomba mjipigie makofi. Nimefurahi sana na nimefarijika sana kuwaona hapa. Karibuni sana CVT kwenye harakati hizi za kuhakikisha tunatunza mazingira. Climate Voice of Tanzania kwa kifupi CVT ilipata usajili wake mwaka 2023 mwezi Julai, yani mwaka jana, chini ya sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali yani NGO Act ya mwaka 2002. Lengo ni kuhakikisha tunatumia utaalamu wetu katika kuaddress masuala ya usuyo mabadiliko ya tabia nchi na mazingira kwa ujumla, na ili kufanikisha pia sauti za watu wote na makundi yote zisikike, kwa sababu katika kuleta suluhu ya changamoto yoyote ile ni lazima makundi yote tukutane mahali na kuzungumza na kutatua kwa pamoja changamoto kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini zaidi kuwezesha jamii kuwa na uwezo wa kuhimili. Moja ya majukumu yetu mahususi ya kitaasisi ya kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za serikali za kukabili changamoto ya mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia ni wajibu wetu kushirikiana na wadau wengine ama taasisi ama wananchi mmoja mmoja na makundi mbalimbali katika kufikia malengo ya kinchi lakini pia ya jamii zetu moja moja,
Kwa Shadia amekuwa ni muwazi sana kwa kile alichokifanya, na mimi nilitumwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nije nitafute pia historia ambayo tutaibadilisha kimaisha. Familia ya Shadia tutaiwezesha katika swala la nishati safi, na tutakuwa tukimfuatilia sasa kwa maana yake ya mlo wake wa asubuhi mpaka anapokuja shuleni, lakini pia kuangalia mama yake jinsi ambavyo atakavyokuwa ameweza kushiriki katika shughuli nyingine za kiuchumi, lakini kuhakikisha kama familia yake iko salama. Kwa hiyo tutampatia mama sehemu ya matumizi ya nishati safi ikiwa ni mtungi wa gesi, lakini pia utaambatana na jiko kwa maana ya kupikia, lakini pia na vifaa vingine vya kupikia. Lakini pia la muhimu ni kuweza kuelimishana. Saa nyingine mtu anaona kwamba matumizi ya nishati chafu ni nafuu kwa gharama, akilinganisha na gharama ambayo labda angeitumia kwa kuipata kwa kulipia umeme, au angeipata kwa kutumia gesi, au angeipata kwa kutumia nishati ya jua, au kwa kutumia methanol. Lakini kitu ambacho tunatakiwa kuangalia ni uhalisia uliopo. Ni zero cost. Maji kwangu ni zero cost. Kwa hiyo sasa tunaposema unatakiwa kuwa balozi, ni hivyo tunajengeana uwezo, mwisho wa siku na wewe uweze ukawa balozi. Kwa hiyo nilisoma katika ile kabrasha wanasema kibubu. Hata mimi nilifanya kibubu kujibadilisha. Kwa hiyo hatimaye nina kama miaka miwili nikijiangalia niko katika mlolongo huo. Sifikirii TANESCO amekatika, sifikirii DAWASA amekatika. Asante.
ambayo inajihusisha na Masuala ya harakati hizi za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi hapa nchini. Kama tunavyofahamu sasa hivi viongozi wa dunia na wadau mbalimbali wanakutana huko Azerbaijan, kwenye mji wa Baku kujadili masuala mbalimbali kwenye mkutano wa COP 29 ambao unafanyika nchini huko. Lakini sisi kama Watanzania bado tuna nafasi ya kuendelea kutafakari namna gani kwa uwezo wetu na rasilimali tulizonazo tunaweza kukabili na kuhimili athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hapa tumekutana tukipeana elimu kuhusiana na masuala ya matumizi ya nishati safi, lakini wakati huo huo tulikuwa tunapeana elimu ya upandaji miti na namna nzuri ya kuitunza, lakini pia athari watu wanazozipata au mazingira yanapataje athari kutokana na ukataji miti. Kwa hiyo tumekutana hapa na wadau mbalimbali. Tunashukuru pia uwepo wa ofisi ya mkuu wa mkoa mahali hapa na wadau wengine wa mazingira ambao kwa pamoja tumejadiliana, tumepanda miti kwenye hii shule ya sekondari ya NHC katika manispaa ya Ubungo. Awali hapo jana tulipanda miti kwenye maeneo mengine manne ambayo ni shule ya sekondari Urafiki, shule ya msingi Msewe, lakini pia kituo cha polisi cha manispaa ya Ubungo ama wilaya ya Ubungo pamoja na hospitali ya wilaya ya Ubungo. Huko kote tumepanda miti. Tunatamani kuona mji wa Dar es Salaam ukiwa wa kijani kwa sababu bado tuna maeneo ambayo yako wazi, tuna uwezo wa kupanda miti na tukaitunza. Kwa hiyo leo tulikutana kwa ajili ya dhamira hiyo, na ninaamini ya kwamba miti tuliyoipanda hapa wanafunzi wataweza kuihudumia vizuri, na kwamba sisi kama Climate Voice of Tanzania ama CVT tutaendelea kushirikiana na wadau wengine pamoja na serikali katika kuhakikisha kwamba jitihada na mipango ambayo imewekwa na serikali, na sisi tunakuwa miongoni mwa wadau ambao tunachangia ama tunashiriki katika kufanikisha mipango hiyo na harakati zote ambazo ziko na zinatukabili kama Watanzania. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.